Haleluya. Tumshangilie Yesu, simama tumshangilie Yesu, tumpigie Yesu vigelegele, shangwe, kwa sababu yeye anastahili utukufu wote. Shangilie Yesu. Haleluya. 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 Amen. Mungu awabariki, mnaweza kuketi. Bwana asifiwe. Amen. Ninamshukuru Mungu sana na najisikia kunyenyekea na kushuka sana chini ili yeye ainuliwe. Najisikia kunyenyekea, najisikia kushuka chini nikisikia uwepo wa Mungu mahali hapa. Najisikia kushuka chini, najisikia kupungua ili yeye aongezeke. Haleluya. Natamani Yesu aongezeke mchana wa leo. Natamani yeye aseme na sisi mchana wa leo. Haleluya. Amen. Basi kwa sababu mtumishi wa Mungu ameomba, mimi naitwa Mrs. Fungamtama. Naitwa Gloria Fungamtama, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mama wa watoto watatu. Mume wangu ni mzee wa kanisa FPCT Kurasini. Tumekuwa tunapishana siku ambapo yeye amekuja, mimi nilikuwa na huduma na watoto. Nilikuwa na huduma ya watoto, tulikuwa tuna maombi ya watoto. Kwa hiyo sikuweza kuja naye, ilikuwa kipindi cha Pasaka, nikaunganisha na semina iliyoko mahali pale. Kwa hiyo sikuweza kuja naye, na sasa hivi leo yeye ni mzee wa zamu. Kwa hiyo imebidi aende na watoto akatumike huko kwa sababu ni mzee wa zamu, hawezi kuacha kwenda. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Haleluya. Tunashukuru kwa kuona vema tuwe tunakuja mahali hapa kusema nanyi maneno ya Mungu. Tunajisikia kunyenyekea sana. Tunashukuru Mungu kwa neema na kibali. Tunajua hamjatuona sisi, lakini mmemwona Mungu aliye ndani yetu. Basi utukufu, heshima tunamrudishia yeye peke yake. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona, wachache na wakumbuka na wengine siwakumbuki, sijawaona, yani sikuwaona nilipokuja. Lakini naona kazi ya Mungu inaendelea vizuri. Mungu awabariki. Mungu awabariki wanawake. Nimeona kwa kweli kuna uhai mahali hapa. Haleluya. Kuna uhai, kuna uamsho. Nimemwona Mungu mahali hapa. Mungu awabariki, huduma yenu ni njema sana. Msizimie moyo. Haleluya. Yes, taji yenu ipo mbinguni. Haleluya. Amen. Basi kwa maneno hayo machache twende kwenye maneno ya Mungu. Jana tulikuwa na semina ambayo haina mwendelezo wa leo. Ndio maana jana nilienda haraka sana kwa sababu nilitamani nikiwapa misingi niwape misingi yote. Siku nyingine tukija tunazungumza kitu kingine. Huwa sipendi kuzungumza hapo nasema tukipata muda tutamalizia. Hapana. Napenda nikija na kitu nikitoe chote kile kilivyo. Haleluya. Kwa hiyo nilienda haraka haraka sana. Lakini leo tutazungumza kitu kingine kinahusiana kidogo. Kinahusiana lakini kingine, kitu kingine ambacho Bwana ametuandalia, na naamini Mungu atakuwa pamoja nasi kadri tunavyoenda kujifunza. Tusome Waebrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waebrania 11.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Haleluya. Leo tunaenda kujifunza swali, somo linasema imani katika Mungu huleta tofauti. Imani katika Mungu huleta tofauti. Sasa hapo tulianza kujifunza kwamba imani ni nini. Waebrania anatufundisha imani ni nini. Waebrania imeongelea swala la imani kwa mapana na marefu, lakini ni vizuri tukajua imani ni nini. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya. Amen. Haleluya, tutaendelea na Mungu atusaidie. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana Ya mambo yasiyoonekana. Haleluya. Sasa tutaanza kwanza kuangalia imani inapatikanaje. Imani hii ni definition ya imani. Lakini imani hii ninayoisema, unajua kuna imani nyingi, eh? Kila mtu ana imani yake. Kuna imani nyingine nadhani tunazifahamu, hatuna haja ya kusema. Mtu anaweza kuonekana pia kwa imani yake. Sisi imani hii tunayoiongelea hapa ni ile imani iliyotokana, chanzo chake kwanza ni kusikia neno la Mungu. Baada ya kusikia neno la Mungu ukamkubali Yesu, si ndio eh? Yesu akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo hiyo ndio imani ninayoiongelea, ni ile ya kumwamini Yesu kwamba Yesu alikufa na akafufuka, si ndio eh? Kwa maana ukimwamini Yesu na kumkiri kwa kinywa chako utaokoka. Hiyo ni imani. Ukiokoka ina maana wewe ni muamini, umemwamini Yesu. Haleluya. Umemwamini Yesu, na hii ndio imani ninayoiongelea. Hiyo imani ya kumwamini Yesu ndio imani katika Mungu. Si tunajua wote sisi Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio eh? Mungu katika nafsi tatu. Hiyo ndio imani yetu hii. Hii imani inaamini Mungu katika nafsi tatu. Kwa hiyo ukishaokoka unakuwa na imani juu ya Mungu, unakuwa na imani tayari, kuna kitu kimeingia ndani yako ambacho watu wanaweza wasikione, mataifa wanaweza wasikione, lakini wewe kuna kitu Mungu amekiingiza ndani yako kinaitwa imani. Haleluya! Hicho kitu sasa kinakaa ndani ya Mkristo, kinajengwa, kinatengenezwa na neno la Mungu. Haleluya! Ndio maana nasema unaanza sasa kuamini Mungu usiyemuona. Unamwamini Mungu yupo, lakini humuoni. Unaamini matendo makubwa ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe humuoni. Haleluya! Au kuna mtu amewahi kumuona Mungu hapa? Sisi wote hatujamuona Mungu yupo, hatujamuona Mungu kwa macho, lakini tunaamini Mungu yupo. Haleluya! Hata mashetani nao wanaamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo hiyo ndio imani. Lakini kuna mwingine haamini Mungu yupo, na hiyo nayo ni imani. Anaamini kwamba Mungu anaweza akawa ng'ombe, Mungu anaweza akawa mnyama, Mungu anaweza akawa kitu kingine chochote ambacho yeye anaona hicho ndicho. Haleluya! Lakini sisi tunamwamini Mungu aliye hai. Haleluya! Tunamwamini Mungu aliye hai, na imani hii inapatikana kwa kutubu dhambi. Unapotubu dhambi unaokoka, unafanyika kiumbe kipya, kiumbe kipya. Haleluya! Kuna kiumbe kinatokea ndani yako, kuna kitu kinatokea ndani yako. Hicho kitu hicho kinasukumwa na hii imani. Haleluya! Tunakiita imani. Kwa hiyo kuna kitu kipya, unakuwa mtu wa tofauti. Ndio maana tunasema imani katika Mungu huleta tofauti. Kwa hiyo tunapotubu sasa, tunakuwa tunafanyika kiumbe kipya na Mungu anakuwa ametusamehe. Kwa hiyo mlango wa imani yetu ni toba. Mlango wa imani yetu ni toba. Ukitubu, Mungu akikusamehe, unakuwa umeingia kwenye imani. Haleluya. Sasa hii imani ina tabia zake, ina namna zake, ina sifa zake. Haleluya. Tuiangalie leo imani. Leo tunaichambua imani. Haleluya. Tutafika kule tunakoelekea. Wanawake sijawasahau, leo ni siku ya mwanamke. Lakini sisi tulifundishwa na askofu baba yetu Batenzi, akasema siku ya mwanamke sio siku, ni kweli ni siku ya mwanamke, lakini kuna wanaume hupo kanisani. Kwa hiyo usije ukaanza jamani masufuria, jamani sijui nini. Tunafundisha neno litakalowafaa wanawake na litakalowafaa wanaume. Haleluya. Ili na wao wajisikie ni sehemu ya ibada. Haleluya. Kwa hiyo sijawasahau, unajua leo ni siku ya mwanamke. Jeshi kubwa mpo. Lakini tupo na kaka zetu hapa. Haleluya. Kwa hiyo lazima tutambue uwepo wao. Tutaendelea mbele na mwanamke ataonekana huko mbele. Lakini kwa mwanzo ni somo la letu sote. Kuna kaka ametoka Arusha, yeye amekuja akasema mimi nimesikia watu wa Mungu wako hapa. Sasa angekuja akaanza kuona jamani kitchen party, sijui ni angesema hii kanisa na lenyewe, si ndio eh? Kwa hiyo askofu alituambia bwana, ukiwa unafundisha siku ya mwanamke, sawa, mambo ya mwanamke yatakuwepo, lakini na kulifaa kanisa na wageni. Haleluya.
Tuna amani eh? Amen. Basi tunaendelea na somo letu. Sasa tabia ya imani au sifa za imani. Imani hii tuliyoipokea ipoje hii? Unaweza ukasema ni tabia, sifa, namna, au sijui kwa Kiingereza wanasema kama attributes. Ehe, yani sijui nielezeje, lakini ninapoendelea utaelewa. Hatuwezi kusema sifa moja kwa moja, hatuwezi kusema ni tabia moja kwa moja, lakini ni vitu vinavyoonekana katika imani. Namba moja, imani yetu inakuwa, inaongezeka kutoka imani hadi imani. Imani tuliyo nayo, unajua kama watu wale wanaoabudu ng'ombe, sidhani kama wana ufunuo mwingine zaidi ya yule ng'ombe. Haleluya. Jamani, tuko pamoja eh? Wewe unaabudu ng'ombe, kuna ufunuo gani utaupata pale kwenye yule ng'ombe? Hebu tuambie, kuna ufunuo gani utaupata? Yaani ng'ombe yule ana uwezo wa kukuletea ufunuo gani wa kimungu? Haleluya. Ng'ombe anakuletea ufunuo gani? Kwa hiyo nataka kusema kwamba imani yetu ni imani ya tofauti. Na usijidharau, wewe ni mtu wa tofauti. Mtu mwenye imani ni mtu wa tofauti. Yaani yeye anakwenda kinyume na mazingira. Hii imani inaenda kinyume na mazingira, kwa sababu wale wenye imani ya kusema ng'ombe ndio Mungu wao wanamuona ng'ombe pale, wanamshika. Wengine wanaweka kama kimdoli hivi, afu wanasema ndio Mungu wao. Kwa Mungu unayemmiliki, Mungu unayemhamisha ukamweka pale ndio Mungu. Sisi Mungu wetu haonekani, sawa eh? Lakini ni Mungu mkuu, ameumba mbingu na nchi. Haleluya! Imani yetu ni imani ya tofauti mno. Hii imani iligharimu maisha ya mtu, iligharimu maisha ya Mungu mwenyewe, akamtoa Yesu, aliacha enzi na utukufu, akaja duniani kukuokoa wewe na mimi. Haleluya! Ni imani ya tofauti, ni imani ya thamani. Ndio maana ukipokea unakuwa umepokea kitu cha thamani ambacho hatuwezi kufananisha na fedha wala hatuwezi kufananisha na dhahabu. Ni kitu cha tofauti. Mwambie jirani yako kitu cha tofauti. Ni kitu cha tofauti ambacho hakuna imani yenye thamani kubwa namna hii. Haipo. Haleluya. Haipo. Mimi nataka nikuhakikishie hakuna imani yenye thamani kubwa namna hii. Haipo. Haleluya. Hii ni imani yenye nguvu, ni imani ya kuhamisha milima, ni imani ya mambo yasiyowezekana. Hii ndiyo imani tuliyo nayo. Haleluya. Imani yenye nguvu, imani yenye thamani kubwa. Wengine wanaamini imani cheap cheap, viko cheap cheap, lakini hii imani yetu iko nyuma yake kulikuwa na mateso, nyuma yake kulikuwa na maumivu. Haikuzaliwa hivi hivi, ilizaliwa ndani ya mateso makali. Hii ndiyo imani yetu. Kwa ukiipata umepata kitu cha tofauti, yaani ni kitu cha thamani, hakipaswi kuachiliwa hivi hivi. Haleluya. Tusome Warumi 1:17. Nasema imani yetu inakuwa. Hii imani tulionayo inakuwa. Mwingine afungua Thesalonike wa pili 1:3.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Haleluya. Mwenye haki anaishi kwa hii imani. Ile imani aliyoipokea ndiyo anaishi nayo. Mwenye haki anaishi kwa imani. Haleluya.
Amen.
Tuendelee Thesalonike wa pili 1:3.
Thesalonike wa pili 1:3 inasema, ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi.
Hapo hapo imani yenu inazidi. Alikuwa anamshukuru Mungu baada ya kuona imani yao inazidi. Sasa hebu jiangalie wewe, imani yako inaendelea? Au ulipompokea Yesu basi umefunika makablasha, mimi nimeokoka, basi huna muda wa kujichunguza, imani yangu inakuwa, imani yangu inaendelea mbele au imestaka? Kwa sababu imani inakuwa. Sasa kama kwako haikui, inabidi ujiangalie.
Haleluya. Vitu vinavyokuza imani, neno la Mungu, haleluya, maombi. Hivyo ndio vitu vinakuza imani. Lakini ibada, kujifunza kutoka kwa wahubiri mbalimbali, vyote vinakuza imani yetu. Tusikubali kuwa na imani tuliyoipokea ya thamani lakini haikui. Haleluya. Tuendelee namba 2. Imani yetu inajengwa lakini pia inajaribiwa. Imani yetu inajengwa, haimariki yenyewe, inajengwa. Haleluya. Tusome Yuda 1:17-20, alafu soma waraka wa kwanza wa Petro 1-7.
Mstari wa Bwana. Yuda 17.
1:17.
Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mtume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliambiwa ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, wasio na roho. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele.
Hapo hapo, mkijijenga katika imani yenu na kuomba kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Inajengwa kwa maombi, kuomba kwa Roho Mtakatifu, unajenga imani yako. Haleluya. Kwa usiache imani yako hivi hivi. Umeipokea, Mungu amekupa neema, umepata neema ya wokovu. Imani iliyoingia kwako haipaswi kukaa hivi hivi, inapaswa kujengwa. Haleluya. Kwa sababu imani hii huwa inajaribiwa. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Petro 1:7.
Nitasoma. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Hapo hapo. Jamani, imani inajaribiwa. Haleluya. Ina thamani kuu kuliko dhahabu. Hivi wewe niambie ile dhahabu, lakini imani tulionayo, hii imani ya walokole, watu waliookoka, watu wacha waidharau, lakini nikwambie ina thamani kuliko dhahabu, ina thamani kuliko fedha. Haleluya. Ni imani ya thamani, ni kitu cha thamani. Tena mtu asije akakudharau. Asikudharau, hajui umebeba nini, hafahamu. Walimdharau Yusufu, alikuwa wapi? Aliishia wapi? Wakamdharau Daudi, Daudi aliishia wapi? Kwa mtu asikudharau, umebeba kitu cha tofauti, kitu cha thamani. Haleluya. Yes. Sasa tutaendelea tena imani namba 3. Imani inaonekana. Imani inaonekana wazi kabisa. Marko 2:5, Luka 5:20 na Luka 7:9. Naomba tusome hapo.
Marko 2 mstari wa 5. Naye Yesu alipoona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Amen. Hebu mwingine afungue Mathayo 15:21-28. Hiyo ilikuwa ni story ya wale watu ambao walikuwa na rafiki yao amepooza. Wakawa wanatafuta ni namna gani watamshusha kwa Yesu, si ndio eh? Wakaona bora waingie kwenye dari kwa sababu watu walikuwa wengi, wakaenda kuchomoa dari juu kule ili washuke chini waende wakamuone Yesu. Yesu alipoangalia akasema, hii imani yao hii. Ameona nini? Imani. Ameona nini jamani? Kwa hiyo kuna matendo unaweza ukatenda. Yesu akasema hii imani hii, nimeiona imani mwanangu. Katika jambo hili kweli umeniamini mimi. Haleluya. Na imani ndio inamsababisha Mungu afanye. Haleluya. Imani inamsababisha Mungu afanye. Pale wale watu, ile kitendo cha kuhangaika kwamba hivi kuna mtu mwingine angeweza kusema hivi tumpandishe mpaka kule juu afu tumshushe. Asipopona, kwa mfano asipopona pale hivi Tunamrudishaje? Watu walivyo wengi hivi, si itakuwa ni aibu jamani? Si unajua shetani naye unaanza kujiwaza hivi kweli asipopona, kwa sababu inawezekana hayo mawazo pia angekuwepo, lakini kwa sababu imani ilikuwa imetangulia mbele. Imani ikitangulia mbele, mawazo kama hayo hayapo. Wewe unawaza tu kwamba huyu anaenda kupokea uponyaji, na ndicho kilichotokea, kwa sababu imani ilikuwepo. Haleluya. Twende tena Mathayo, naomba twende Mathayo 15:21 mpaka 28. Hapa tutasoma.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makamu yaangukao mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Haleluya. Huyu ni mwanamke Mkananayo. Huyu mwanamke alichoshwa na shida ya binti yake. Alichoshwa na shida ya huyu mtoto, alichoshwa. Akasema, Bwana, mimi nitaondoka niende nikamwangalie Yesu. Haleluya. Anasema akaona kwamba msaada wake ni Yesu tu. Yale mapepo inaelekea alikuwa yamemchosha, akamwendea Yesu. Yesu akajaribu kwanza, amefika pale wale, akasema, jamani, binti yangu amepagawa na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Umeona eh? Kwenye huo mstari inasema, mstari wa 23, wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele. Haleluya. Wanawake tupo, tunamuona mwanamke Mkananayo, mwanamke aliyechoka, lakini alijua imani yake aliweka kwa Yesu. Akajua Yesu anacho kitu cha kunisaidia. Kwa hiyo akawa anaenda kwa Yesu, japo alikutana na mazingira ambayo yanakatisha tamaa. Wewe Yesu angekujibu hivi kweli, ungeona kwamba kwanza ni Yesu, ungeweza kuona kwamba labda nimekosea, labda sio yeye. Lakini mwanamke Mkananayo hakukubaliana, akasema Yesu unirehemu, Bwana Yesu unirehemu, Yesu unisaidie. Haleluya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, mtu mwenye imani hakatishi tamaa na mazingira. Imani ili ionekane, lazima kuna vikwazo uvivuke. Haleluya. Vikwazo vya maneno, vikwazo. Kwa mfano wanafunzi wake akasema, bwana huyu mwache aende tu. Unafikiri alikuwa hajasikia? Alisikia, lakini akasema hapana, siwezi kwenda. Najua muujiza wangu huko kwa Yesu. Haleluya. Muujiza wangu huko kwa Yesu, mimi siwezi kuondoka. Lazima ning'ang'anie mpaka kieleweke hapa. Lazima Bwana nitendee. Najua muujiza wangu, mtoto wangu atapona kwa huyu Yesu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo huyu mwanamke Mkananayo alivuka vikwazo. Kuna vikwazo katika imani yetu. Kuna vikwazo, lakini Mungu anataka kuona imani yetu ikivuka vikwazo. Wale watu wa mwanzo walivuka kikwazo cha kwanza kwamba hatutampelekaje, wakasema iwe iwapo tunapasua dari. Wakapasua dari wakapita. Huyu amefika anaambiwa, Bwana, hatuwezi kuwapa chakula, si vema. Ni mstari wa ngapi ule? Alikuwa anamwambia si vema. Ni mstari wa ngapi ule? Wa 26 Akajibu akasema, si vema kikitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Yaani akasema, jamani, unajua ukiwa na imani pia unaweza kujishusha na kunyenyekea. Haleluya. Huyu mama alishuka akasema, Bwana, hata kama ni makombo mimi nitakula makombo. Ninachoomba Mungu, ninajua una uwezo wa kumponya mtoto wangu. Umponye mtoto wangu. Na Mungu Yesu alipoona akaona Hii imani ni kubwa. Haleluya. Kuna muda Mungu anaangalia jinsi ambavyo unapambana na mambo, mambo yanaenda ndivyo sivyo, lakini unavuka kila aina ya vikwazo, unaanza kumtafuta Mungu, bado unamwamini Mungu katika kile kitu amekuambia, katika kile unataka, katika mahitaji yako. Mungu akitazama anaona una imani mwanangu, hapo lazima Mungu akutendee. Haleluya. Mungu lazima atende kama alivyotenda kwa mwanamke Mkananayo, hata kwako ana uwezo wa kutenda. Anachotaka, anataka kuona imani yako. Imani yako umeiweka kwa Mungu kweli? Vikitokea vikwazo, una uwezo wa kusimama na Mungu. Yakitokea changamoto, una uwezo wa kusimama na Mungu. Au kuna changamoto zinaweza zikakutoa kwa Mungu, au kuna vikwazo vinaweza vikakutoa kwa Mungu, lakini kama utavishinda, na kuambia jibu lako lipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi pia twende kwenye pointi nyingine. Imani ni silaha ya Mungu. Silaha ya Mungu. Twaeni silaha zote za Mungu, Efeso 6:10 kuanzia mstari wa 10, lakini Efeso 6:16 hii atasoma. Imani ni ngao. Tukivaa ngao ya imani, imani ni ngao ambayo inaweza kutulinda dhidi ya mishale ambayo adui anatuma. Kuna mambo unaweza kukutana nayo yakafanyika kama mshale ndani ya moyo wako. Kuna habari unaweza ukazisikia zikafanyika kama mshale ndani ya maisha yako. Kuna mambo yanaweza yakaja yakachoma moyo wako. Haleluya! Lakini ukiwa na imani, hakuna jambo ambalo linaweza likaja likachoma moyo wako, kwa sababu neno la Mungu limejaa kwa wingi ndani yako. Litakapokuja lile jambo, kuna neno litapanchi ile imani ile iliyopo ndani yako, itapanchi kile kitu kitaondoka. Haleluya, haleluya! Ndio maana inaitwa silaha. Maana yake ukiivaa, kuna vita adui anapeleka, kuna mishale adui anaachilia, lakini ukiwa na imani inapanchi vile vitu havikufikii. Haleluya! Sasa kikubwa ni kujaza neno la Mungu ndani ya moyo wako, kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, ili mishale inapokuja inakutana na ngao ambayo ni neno la Mungu limekaa pale, kwamba hata iweje mimi nimeamua kumwamini Mungu. Kama Ibrahimu aliamini kitu kisichotarajiwa, hata mimi nimeamua kukuamini wewe Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lina panchi kile kitu ambacho kilikuja kikuumize au kikutoe kwenye mstari. Haleluya! Kwa hiyo imani ni silaha katika maisha yetu, ni silaha, ni ngao. Twende namba 5. Imani huushinda ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:1-5. Hii imani yetu hii inaushinda ulimwengu. Soma.
Msaada wa Bwana. Kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa apenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen. Haleluya. Huko ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ndio maana nimetangulia kukuambia kwamba imani tuliyo nayo ni imani ya tofauti. Huwezi kuwa na imani ya kuabudu ng'ombe ukaushinda ulimwengu. Ulimwengu una nguvu zake. Ulimwengu unakuja na nguvu zake, lakini anayeshinda ulimwengu ni yule aliyemwamini Yesu. Huyo ana nguvu ya kushinda ulimwengu, ana nguvu ya kushinda tamaa za dunia, ana nguvu ya kushinda mambo ya ulimwengu, mambo yote yanayokuja mbele yake ya ulimwengu, ana nguvu ya kuishinda. Haleluya! Yaani dunia haiwezi kukushinda wewe uliye na Mungu. Haiwezekani. Mwambie mwenzio haiwezekani. Mwambie mimi nikiwa na Mungu ninaushinda ulimwengu. Hakuna kitu kinaweza kunishinda. Haleluya.
Jamani, tunakubaliana? Yaani mwenye kushinda ulimwengu ni yule mwenye aliyemwamini Yesu. Ndio maana nikikwambia imani yetu sio imani ya kawaida. Imani inayoshinda ulimwengu, tamaa. Wewe kuna mtu yeye ana tamaa kiasi kwamba akiona wewe utamani anakushangaa kwamba imekuwaje? Inakuwaje wewe kijana hautamani kitu kama hichi? Umeshinda ulimwengu. Haleluya. Ni kushinda, ni ushindi. Kuna mtu anatamani sana aachane na ulevi, hawezi. Lakini wewe umeushinda ulimwengu na tamaa zake. Haleluya. Hiyo ndiyo imani yetu, imani yenye nguvu, sio imani ya kuichezea, ni imani ya thamani sana. Haleluya. Amen. Twende namba 6. Imani yetu inalindwa. Wa Timotheo pili sura ya mstari wa 7. Alafu tutasoma pia Ayubu 2 mstari wa 10. Tusome hapo Timotheo.
Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7 inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Haleluya. Na Ayubu 2 mstari wa 10.
Ayubu sura ya 2 mstari wa 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Wala kumwazia hata Mungu kwa upumbavu. Kwa hiyo tunaona imani yetu inalindwa. Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo kwamba jamani, mimi nimevipiga vita vizuri vya imani. Imani kama nilivyokuambia, kama kuna silaha manake pia kuna vita. Haleluya. Imani kama inalindwa manake inawindwa. Haleluya. Imani yetu inawindwa, na vitu vinavyowinda imani yetu ni vitu vingi sana. Kuna udanganyifu wa shetani. Oh, njoo nikutabirie. Njoo sijui kuna unabii umetolewa. Njoo ufanye nini na nini. Vyote hivyo vinatafuta imani yako, vinatafuta imani. Ndio maana Paulo ana ujasiri wa kusema nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda. Alikuwa anajua kuna mambo yalikuwa yanamtokea katika watu walipata mateso. Paulo alipata mateso sana, alicharazwa fimbo, alipelekwa magerezani, ile yote ili kumkatisha tamaa na imani yake, aache habari za kumsema huyu Yesu. Lakini yeye hakuacha, alijua wanachokitafuta ni hii imani, na yeye akawa na namna ya kuhakikisha kwamba mimi imani nailinda kwa kuomba Mungu, kwa kusoma neno la Mungu, lakini lazima imani niilinde. Haleluya. Imani potofu, wanakwambia oh, njoo huku tukutabirie, njoo huku sijui utapokea fire, sijui utapokea moto, sijui uje na hiki na hiki. Jamani, imani yetu iko wazi, imefunuliwa. Imani yetu uzuri haijifichi kwamba haina lugha, kusema ina lugha fulani ina nini. Clear, lugha unayoelewa iko hapa. Soma, Roho Mtakatifu yupo, ni mwalimu, atakufundisha, atakuelekeza. Biblia inasema katika Waebrania, zamani zile Mungu alikuwa anasema na manabii, sasa anasema kwa kupitia mwana wake Yesu. Maana yake Yesu ni neno la Mungu, anasema nasi kwa kupitia neno. Kaa chini, soma neno la Mungu, acha kutafuta utabiri, acha kutafuta power, acha kutafuta sijui nini, tulizana na neno la Mungu. Haleluya! Kwenye neno la Mungu yapo majibu yako yanayokusumbua. Kwenye neno la Mungu, kama unataka utabiri huko humu. Kwenye neno la Mungu mtu asikuhangaishe, mtu asitafute kukutoa kwenye mstari ati kwa sababu anakutabiria. Mbona matabiri yalikuwa kuanzia mwanzo, ila sasa Mungu ameamua kujifunua wazi kwa kila anayemtafuta kupitia neno lake. Sio lazima kumtafuta nabii, sio lazima kumtafuta mtume, tunaenda moja kwa moja, maana pazia la hekalu limepasuliwa. Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu Haleluya! Mungu anasikia. Huo ndio ujasiri wetu kama watu tuliokoka. Tunapoomba kitu sawa sawa na neno la Mungu, yeye anasikia. Kama anasikia, basi tuna haja zile tulizomwomba. Huna haja ya kupelekwa pelekwa kama mtu usiye na Mungu, kama yatima, wakati Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Wakati Mungu alisema sitawaacha ninyi yatima, nitawaachia msaidizi, yeye atakaa kwenu. Haleluya! Atawaongoza katika njia iliyo kweli, atawasaidia. Usitafute msaidizi vingine, unaye msaidizi. Roho Mtakatifu ni msaidizi, anajitosheleza kukusaidia, anatosha kukusaidia uende unakotaka. Haleluya! Linda imani yako, usikubali mtu aichezee imani, usikubali mtu aichezee imani yako. Hiyo imani ni ya thamani sana mbele za Mungu, ni imani ya thamani, iligharimu Yesu maisha yake, asije mtu tu na vitu na michezo ya ajabu, eti ili upate hela. Hela kuna mahali inafika haiwezi kukusaidia, kwa sababu ikija ghadhabu ya Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Sefania, hata fedha wala dhahabu havitaweza kuokoa na ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu ikishuka, hakuna fedha, hakuna dhahabu, hakuna cheo kinaweza kusimama mbele ya ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo tunza imani yako, tunza imani yako. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nampenda sana Paulo. Paulo pamoja na mateso aliyopata, Paulo alipata mateso, sidhani kama sisi kuna mmoja wetu amewahi kupata mateso kama ya Paulo. Mateso mengine ni magumu, unapigwa viboko hadharani, unapelekwa jela, unashinda huko. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unaitaabikia imani, unataabikia Injili, lakini bado unapigwa, bado unapigwa. Unajua sio kitu cha kawaida. Lakini msikilize Paulo sasa, wakati anawaaga Wafilipi, anawaambia Wafilipi, furahini siku zote katika Bwana. Haleluya! Anawaambia furahini siku zote katika Bwana. Hivi unaweza ukategemea sentensi kama hii itoke kwenye kinywa cha Paulo? Haleluya! Unaweza ukategemea? Sio kitu cha kawaida. Ndio nakwambia imani yetu ni imani ya kuhamisha milima, sio imani ya kawaida. Mtu ambaye alipigwa, tulitegemea atishe watu, aseme hii imani inatisha, inatesa watu. Anakuambia furahini katika Bwana. Tena nasema furahini siku zote, furahini katika Bwana. Siku za mateso furahi katika Bwana. Siku za kupungukiwa furahi katika Bwana. Siku za kupata furahi katika Bwana. Furaha yako haiko kwenye vitu, furaha yako iko kwa Mungu. Hakuna anayeweza kukuondolea. Ni kweli umechelewa kupata kazi, lakini furaha yako haipo katika kazi. Furaha yako iko kwa Mungu. Haleluya, haleluya! Hiyo ndio namna ya kuilinda imani. Tena Paulo akaendelea kuambia Wafilipi, ukisoma Wafilipi 4, anawaambia Wafilipi, yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo ukweli wowote, tafakarini hayo. Anajua kuna mambo ukiyatafakari utakwama. Haleluya. Usianze kutafakari kushindwa kwako. Usianze kutafakari mbona mimi Mungu ameniacha. Na pia ukitafakari hayo nayo ni mambo yanayoiba imani yako. Lakini Paulo akawaambia, jamani wapendwa, yale yaliyo ya kweli, yale yenye sifa njema, yakiwa na ukweli wowote, hayo ndiyo mambo ya kutafakari, mambo yanayompa Mungu utukufu. Unakumbuka Mungu alichokushindia, unakumbuka baraka ambazo Bwana amekupa, unakumbuka kwamba mimi ni mpitaji, pamoja na changamoto napitia, ila hapa duniani sio pangu. Mimi ninapita, ninaelekea mbinguni, wenyeji wangu ni mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo changamoto haina sababu ya kukutoa kwa Mungu. Ni nini kitatutenga na upendo wa Mungu? Ni jambo gani litatutenga na upendo wa Mungu? Oh, nampenda Paulo.
Kitutenge na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki? Je, ni shida? Je, ni uchi? Je, ni nini kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu? Hakuna. Hakuna kinaweza kututenga na upendo wa Mungu. Tukimtafakari Yesu, yeye aliyeshinda mapingamizi, yeye aliyeshinda mateso, yeye aliyeshinda kuonewa, yeye aliyeshinda mauti. Tukimtafakari Yesu, hakuna sababu ya kutoka kwa Yesu. Hakuna kitu kinaweza kukutoa kwa Yesu. Haleluya! Na pointi yangu ya mwisho ni imani yetu inaambatana na matendo. Imani yetu inaambatana na matendo. Matendo huja kwa urahisi yakitanguliwa na imani. Imani inaleta matendo ya upendo. Imani ya katika Mungu inakusukuma kufanya mambo au kuwa na matendo yaliyoambatana na upendo wa Kristo. Kwa imani katika Mungu inakusukuma kufanya mambo au kuwa na matendo yaliyoambatana na upendo wa Kristo. Dalili ya imani ndani ya mtu ni ule msukumo wa kufanya mambo au yale matendo yake yanaambatana na upendo wa Kristo. Kwa ukitaka kumpima mpendo au kujipima wewe, usianze kupima watu, jipime. Sehemu nzuri ya kujipima ni kwenye matendo yako yanasukumwa na nini? Hapo ndio utajua imani ipo. Hii tunayoiongelea imani ipo. Utajua kwamba imani haipo au ipo ukiangalia matendo yako, matendo unayoyatenda. Yakobo 2:6 na Galatia 5. Imani yetu inaambatana na matendo.
Yakobo 2 mstari wa 16 anasema, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili kufaa nini?
Yakobo 2:26.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Kwa hiyo imani inaweza kufa. Umeipokea vizuri sana, lakini utakapojigundua imani imekufa ni pale ambapo utakuwa hauna matendo ya imani. Matendo yako hayaonyeshi dalili ya imani. Wale wenye imani, wana wenzetu wale wana imani, wanajifunga manani hivi kustiri mwili wao. Yaani ile inaonyesha imani iko hai, ile wanayoiamini iko. Yaani kwamba bado anaendelea kuamini kile kitu, si ndio? Kwa anajifunika, anaenda kule wanakoendaga, wanasali wanavyosali, sijui mara ngapi ameshika zile sheria, imani yake hiyo ndio inamtuma. Lakini ya kwako hatupimi kwa hayo mavazi, hatupimi kwa kuangalia sijui nini, tunapima kwa matendo. Kwa hatupimi sisi, unajipima wewe. Haleluya. Unajipima kwamba hivi mimi nina matendo ya imani kweli? Hebu tusome Waebrania 11:4 mpaka 7.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 11 inasema 11
Hadi 7.
Okay. Waebrania sura ya 4 mstari wa 10, sura ya 11 mstari wa 4 inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi aliyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Tunaona watu watatu hapo.
Abili, Henoko na Nuhu. Abili alitoa sadaka kwa imani. Yaani kutoa ni tendo la imani. Kutoa ni tendo la imani. Huwezi kutoa kama huna imani na kile unachokifanya. Huwezi. Sababu zipi zinakufanya utoe? Ni kweli tunampenda Mungu lakini hatumuoni. Kwa hiyo unatoa kwa imani kwamba namtolea Mungu. Kwanza Mungu mwenyewe hayupo. Kwa hiyo unavyotoa yenyewe unatoa lakini umuoni. Kwa hiyo unachokifanya ni kitendo cha imani. Haleluya. Kwa hiyo tena yeye Abili alitoa sadaka nzuri. Yaani unajua imani inakupa kufanya zaidi, tofauti. Wote tunaweza tukatoa, lakini kile kizuri kinatoka kwenye moyo wa upendo, upendo na Mungu. Haleluya. Hiyo ndio imani. Kwa imani inaambatana sana na upendo wa Mungu. Yaani imani ndani ikiwepo, lazima kumpenda Mungu kutakuwepo. Utajisikia kutoa bila kulazimishwa. Utajisikia kuomba bila kulazimishwa. Utajisikia kufanya mambo ya Mungu bila kulazimishwa, kwa sababu ule upendo wa Mungu unakusukuma. Haufanyi kwa jitihada zako, kuna kitu kinakusukuma. Haleluya. Lakini Enoko pia, Enoko alimpendeza Mungu. Enoko alimpendeza Mungu katika ule mstari wa ngapi ule mstari sijui wa mstari wa 6 wa 5, kwa maana Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu alimhamisha. Mungu alimhamisha, maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba alimpenda Mungu, alimpendeza Mungu. Sasa kwa namna gani? Lakini imani yetu inatuambia Enoko alimpendeza Mungu. Nuhu naye alikuwa mcha Mungu, akamtii Mungu kutengeneza safina. Usifikirie ilikuwa ni kitendo tu cha kawaida. Wewe unaambiwa eti tengeneza safina, ingiza wanyama wote, mvua itanyesha. Isiponyesha je? Hivi isiponyesha utawaambia nini watu? Sio hata kuchana chana. Umeona? Watasema huyu mzee, huyu babu, huyu amepungukiwa na akili huyu. Anatudanganya, oh mvua iko wapi? Iko wapi? Hebu sema iko wapi? Ni tendo la imani ujue. Ni swala la imani. Yaani imani yetu Bwana sio imani ya kawaida. Mpaka mtu mmoja akasema imani ukiichezea unaweza ukasema there is a very thin line between faith and ignorance. Mtu ambaye anatumia logic imani pia anaweza akashindwa. Haleluya. Kwa sababu ukiwa unasema eti oh, Mungu nitengeneze safina, kwa hiyo mvua isiponyesha sasa tayari imani inakataa. Haleluya. Imani kuna mambo unatakiwa uamini. Sisi tunamwamini Mungu, nakuuliza umewahi kumuona? Hujawahi kumuona? Si ndio eh? Lakini unaamini alichosema kwenye neno lake. Kwa hiyo ndio imani yetu, na imani yetu inaenda hivyo hivyo. Hatuoni, tunaamini kwanza. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki anaishi kwa imani. Tumalizie kwa Waebrania 11 mpaka 26. Nitakuwa na nini nyingine mbele.
Waebrania 11:25 23 inasema, kwa imani Musa alipozaliwa akalindwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme.
23.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Haleluya. Umeona imani hiyo. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Hivi unafikiria ni mchezo? Jamani, alikataa kuitwa binti wa mwana Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Hii imani inatukataza baadhi ya mambo. Inatukataza kabisa. Imani inakataa kwamba kuliko nijifurahishe kwenye dhambi kwa kitambo, ni afadhali nivumilie mateso. Inakataa anasa za dunia kuliko nijifurahishe kwa kuangalia mapicha ya ovyo ovyo, ni bora niitwe mshamba. Kuna mambo hii imani inakataa. Kwa ukiwa na hii imani ni automatic inakataa yenyewe. Ukijiona wewe unaangalia, unafanya kama wale wengine wasio na imani wanafanya, tayari jiulize, Imani bado ipo? Haleluya. Imani bado ipo, kwa sababu mwenye imani anakataa. Kuna mambo anayakataa, haambiwi na mtu, anakataa mwenyewe. Hayo nayo ni matendo ya imani. Haleluya. Unaacha mwenyewe. Mimi nilikuwa navuta sigara, nimeacha, nimeamua kuacha, sijaambiwa na mtu. Imani imekataa. Kwa hiyo hii imani haibebi kila kitu. Kuna mambo inayakataa, inasema afadhali niwe hivi kuliko nijiingize kwenye mambo ambayo hayampendezi Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio imani tulionayo. Ndio maana Biblia inasema ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo ndani yako. Kwa kadri unavyojiona wewe mambo ya dunia yanakufurahisha sana, ndivyo ambavyo ujue uko mbali na imani. Imani yako imepungua. Imani yako inaweza ikawa imeanza kufa. Ndio maana unapenda, kwa sababu huwezi kuipenda dunia na ukampenda Mungu pamoja, haiwezekani. Lazima uamue kupenda kitu kimoja. Lazima hii imani iwe kubwa, ikue zaidi, iimarike zaidi, ijengeke zaidi, ikusaidie ukatae baadhi ya mambo. Useme hapana, hili hapana, kwa sababu mimi nataka nimwishie Mungu. Hili hapana, kwa sababu nataka niende mbinguni. Hili hapana, kwa sababu nataka niishi maisha ya utakatifu. Hili hapana. Hiyo imani hiyo inakusaidia hayo mambo. Haleluya. Tusome Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tumalizie na huyu mama.
Soma kwa msaada wa Bwana. Akawaambia mfano ya kwamba inawapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wamliliao mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atapatia haki upesi, walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Amen. Atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani? Pale Yesu alikuwa anasema ameiona imani yenu. Lakini hapa anajiuliza, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Watu watakuwa ni watu bado wanamwamini Mungu kama huyu mjane? Umeona, huyu mjane alikuwa na imani, japo imani yake sio kwa Mungu, ilikuwa kwa mtu. Lakini alikuwa na imani, alionyesha imani kwamba mimi msaada wangu uko kwa huyu mtu. Anaenda, huenda anapewa majibu ya kukatishwa tamaa, lakini bado anaenda tena. Anajua kabisa huyu mtu sio rahisi kunipa, lakini anajua hapa ndio kwenye msaada wangu. Je, sisi watu tulio wa Kristo tuna hiyo imani ya kumwendea Mungu kila siku, kila siku kwa maombi, hatuchoki? Ndio maana Biblia imesema imetupasa kuomba kila siku, wala tusikate tamaa. Kama huyu mwanamke alikuwa anamwendea mtu ambaye hana mpango wa kumpa, hana huruma ya kimungu, hana upendo wa kimungu, lakini alikuwa achoki, lazima aende kumwomba, lazima aende kumsumbua. Iweje sisi ambao wateule wa Mungu, Biblia inasema maombi yetu ni manukato mbele za Mungu, lakini inakuwaje tunachoka? Inakuwaje tunaacha kuomba? Inakuwaje tunapunguza kuomba? Inakuwaje tunaona kuomba ni kujichosha? Inakuwaje hatuamini katika maombi? Haleluya! Lazima tuangalie imani yetu. Imani inakuwa au imani inarudi nyuma? Imani inatusukuma kumwendea Mungu, na Biblia inasema unapomwendea Mungu lazima uamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wanaomwendea, kwamba unapoenda kwa Mungu hauendi kwa kadhi dhalimu, unapoenda kwa Mungu hauendi kwa mwanadamu, unaenda kwa baba yako. Haleluya! Uwe na uhakika, Baba, Ni kujichunguza. Je, ule upendo wa mwanzo bado upo? Ule upendo wa mwanzo ule nilipompokea Yesu bado upo? Biblia inasema chunguza uangalie upendo ule wa kwanza ni wapi ulipopotea. Ule upendo wa kumwendea Mungu kila siku, upendo wa kwenda kwenye ibada kila siku, upendo wa kumpenda Mungu, upendo wa kumtolea Mungu, upendo wa kujitoa kwa Mungu bado upo? Unaendelea mbele au unarudi nyuma? Au changamoto zimekufanya uanze kuona kama mambo labda sio ya kweli? Haleluya, haleluya. Hey, isiwepo changamoto ya mtu wa Mungu kukutoa kwenye mstari. Mara zote unapokutana na changamoto, hebu mkumbuke huyu mama kazi la huyu mwanamke mjane. Yeye alikuwa anaenda kwa mtu dhalimu, mtu asiyemjua Mungu wala hapendi watu. Hiyo ndio ilikuwa sifa yake, lakini alikuwa anamwendea akijua mimi msaada wangu uko hapa. Kama na sisi Biblia inatuambia nitatazama milima niangalie msaada wangu utatoka wapi. Daudi anasema msaada wangu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Kama msaada wetu unatoka kwa Bwana, lazima tumwendee yeye mwenye msaada wetu, lazima tumuombe yeye mwenye msaada wetu, tukijua hakika Bwana atafanya. Haleluya! Kisiwepo kitu cha kututoa. Tusipoteze furaha. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Ndio maana Paulo aliwaasa akawaambia, wapendwa wa Filipi, furahini katika Bwana siku zote, upole wenu na ujulikane na watu wote. Paulo alikuwa na kila sababu ya kuwa na mkali tena mwenye hasira, manake ndio nature yake kuanzia mwanzo. Lakini kutokana na mateso angepaswa awe na mauchungu, awe mkali mkali, si ndio? Lakini anawaambia furahini katika Bwana siku zote, upole wenu ujulikane kwa watu wote. Haleluya! Hayo ndiyo maneno ya mtu mwenye imani. Mtu mwenye imani haangalii changamoto anazozipitia. Tena Paulo alikuwa anaona mateso yakizidi, anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Haleluya! Hata kama mkinipiga mtaua huu mwili, lakini pamoja na pasipo mwili huu bado nitamuona Bwana. Haleluya! Hata pasipo mwili huu, inawezekana kuna vitu nimeomba sijapata, lakini mwili hautanizuia kumuona Bwana. Lakini pesa hazitanizuia kumuona Bwana. Changamoto nilizonazo hazitanizuia kumuona Bwana. Haleluya! Kwa lazima tuwe na maneno ya kujitia moyo, maneno ya kumwambia Mungu pale ambapo tunaona labda mambo yetu hayaendi vizuri, ili kuilinda imani yetu, ili imani yetu inapojaribiwa isitindike. Yesu akamwambia Petro, ninakuombea imani yako isitindike, imani isishindwe. Hii imani yetu inashinda. Haleluya! Lazima tushinde kwa sababu sisi tuko na Mungu. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya! Sisi ni zaidi ya washindi. Haleluya! Sasa sijajua leo unajisikiaje kuhusu na imani yako. Hebu tusimame. Unasikiaje moyoni mwako? Kuna mambo gani yametibua imani yako? Umeanza kuona labda